Wanaume wengi wana matatizo nguvu za kiume kwa sababu ya kupiga punyeto na kuangalia video za ngono, lakini they always seek for njia ya mkato. Kila siku anatafuta njia ya mkato, anapenda shortcut. Taambia okay, una nguvu za kiume kwa nini? Niambie honest, oh, mimi nilikuwa naangalia tu porno. Niambie, sema ukweli, na napiga punyeto. Niambie ukweli. Oh, ndio hivyo nilikuwa naangalia mara moja moja. Jana umeangalia? Hapana. Mwezi huu umeangalia? Hapana. Niambie ukweli. Oh, niliangalia juzi. People they wanadanganya. Alafu kiendelea ukitaka kumsaidia zaidi nakwambia okay, kuna program, naambia okay, kuna program itakusaidia nitakupatia. Oh, vipi ina dawa? Fuck. Matatizo umesababisha mwenyewe kwa mkono wako, alafu nataka nikupe dawa kutibu. Unataka kufanya nini? Unywe dawa ukapige tena? You have to fix it. You have to change that mindset. Hakuna dawa ya kutibu matatizo ya punyeto. Kutibu matatizo ubongo ulioathirika na porno. Do meditation, fanya semi meditation, fast, fanya mazoezi. Pata program. I'll give you natural concoction ya kufanya, lakini sina dawa mimi, sina supplement za kuuzia. Utaniambia tangu umeanza kutumia mkongo umeanza kutumia Viagra umepata matokeo gani? Unapata tule nguvu ya muda mfupi, lakini baadaye unarudi kule kule. Na hizo dawa zinakula zina side effects. Viagra unaweza kula zina side effect. And most people cholesterol, wakishapata unene, wakipata dawa za cholesterol, testosterone yao zinashuka, nguvu zao za kiume zinashuka. Lakini hospitali wanakuambia oh, kwenye umri huu ni kawaida, so unaweza kufanya ukatumia hizi Viagra. Wanapata blue pills, vidonge fulani vya blue hivi. Guys, zile dawa hazikufikisha popote. You have to fix your lifestyle. Sawa. Hakuna dawa zitatibu matatizo yako ya punyeto na athari zako za kuangalia porno. You have to fix it. Unatakiwa ubadilike, ujipe muda ndio uweze kupona. Kwenye swala nguvu za kiume, punguza kitambi. Sawa. Unaonekana una uume mdogo kwa sababu una kitambi, unaonekana unawahi kufika kileleni kwa sababu una kitambi. So that's it, you have to fix your lifestyle.